Fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Hakika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawata urithi ufalme wa Mungu. Ziangalie tabia za mwilini zote zilizotajwa hapo. Kama kuna tabia ambayo imekukamata na huwa inakushindaga, ujiambie umeamua kuupa mwili ushindi na kuinyima roho ushindi. Huwezi kukosa zote hizi. Yaani eti kabisa wewe mtakatifu zote hizi usiwe nazo? Hapana. Hata uchafu, hata hasira, hata hasira kweli ukose. Lakini tunda la roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. So haya, ukiwa mtu unayetembea katika haya, wewe umeamua kutembea kwa roho. Kutembea kwa roho sio kutembea rababababababa shataba. Hapo unatembea zako barabarani, oropopo rebebebebe ekapaparababababata ekaratotototo shata. Huko sio kutembea kwa roho. Huko ni kubujika, unabubujika zako tu. Kutembea kwa roho ni kuishi kumfanania roho. Unaishi kumfanania roho? Ushaambiwa sifa za roho. Tabia zake ni zipi hizo? Upendo, unao upendo wa dhati kwa watu? Unao upendo wa dhati? Upendo wa dhati unaonekana. Kuna tofauti kati ya kusema hivi mimi nina upendo na kuonyesha upendo. Ukiona mtu anasema mimi nina upendo, hana upendo. Mtu mwenye upendo hasemi. Mtu mwenye upendo, upendo unaonekana, unajisemea wenyewe. Ni sasa na mtu ukisikia mtu akisema mimi naomba sana, haombi. Mtu anayeomba atahakikisha akiwa anaomba wewe hupo, haupo, humuoni. Ukisikia mtu anasema mimi naomba sana, huyo mtu haombi. Huyo mtu anapiga kelele, anajionyesha. Muombaji kabisa wa kweli hutamuona akiomba. Atahakikisha wakati anaomba wewe hafanyaje? Haupo, haumuoni. Ila utashangaa vitu vyake vinaenda. Utajua huyu jamaa yeye, huyu jamaa muombaji. Wewe jiulize kwa nini Yesu akiwa anaomba alikuwa anaacha ndugu zake, wanafunzi wake, anaenda mbali zaidi. Kwa nini? Utasema amelala, huna hakika. Utasema anaomba, huna hakika. Lakini akikaa na nyie pale akipiga risala ya kwanza, Bwana ikupendeze kikombe hiki kiniepuke. Risala ya kwanza umemsikia, la pili utasemaje? Si tumelala, lakini mashine inaomba hii kwa sababu umesikia. Amen. Hii ni hekima. Muombaji kabisa wa kweli, mtu anayemwomba Mungu kweli kabisa, atahakikisha wakati anaomba we haupo. Kwa sababu maombi ni mahusiano au ni mawasiliano kati ya mtu na nani? Sio mtu na watu, mtu na Mungu. Kwa hiyo anaweza akaomba kawaida hapa kanisani pamoja nusu saa. Wewe unasema dada anaomba huyu, mama anaomba huyu. Ndani ya nusu saa nzima yeye alikuwa anafanya kwa sababu ni kanisani. Kwake yeye hajaomba. Kwake yeye kuomba kwake ni ule muda ambao yuko mwenyewe, ndio muda anaoomba. Na ndio maana watu wanaoomba sana, ukiwapa maiki mbele za watu hivi, ataomba, ataomba, ataomba. Alafu utasema yeye jamaa ameomba, alafu anakuambia hapana, nilikuwa naongoza maombi, sijaomba. Muda ambao yeye anaomba ni muda ambao hutamuona akiwa anaomba. Hiyo ni kawaida. Fuatilia Biblia, watu wote wakuu waliokuwa wanaomba walikuwa wanaomba mahali ambapo hapaonekani. Kwa sababu gani? Mungu ana tabia moja. Mungu anatafutwa sirini, alafu anadhihirishwa hadharani. Huwezi kumtafuta Mungu hadharani ukamdhihirisha hadharani, hatokeagi. Sifa ya Mungu ni hii, anatafutwa sirini. You search God privately, you demonstrate him in the public. Unamtafuta sirini ambako hamna anayekuona. Baba, katika jina la Yesu, niko hapa na kutafuta wewe Bwana. Napotokea mbele yao wajue ya kwamba mimi na wewe, katika jina la Yesu. Nifike uweza wewe Bwana. Wale wale ambao walikuwa wananiona siwezi, nikitokea mbele yao niwe na uwezo wa kuyaweza mambo katika jina la Yesu. Bwana, ni kweli kwamba wanajua sina nguvu yoyote, sina elimu yoyote, sina hela yoyote, lakini Bwana ninaye wewe. Nipe neema nikitokea katikati yao. Bwana, niwe na uwezo wa kuyafanya mambo makubwa, wauone ukuu wako ndani yangu. Huyo mtu yuko wapi? Private, sirini. Akitokea hivi unashangaa jambo linaenda. Unasema huyu jamaa saa ngapi anaomba? Ndio kanuni ya Mungu. Anatafutwa sirini, anadhihirishwa hadharani.
Ni kanuni ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Ile neno bidii limeficha vitu vingi. Moja ya vitu vilivyofichwa kwenye neno bidii ni pamoja na watu wenye muda wao binafsi na mimi. Angesema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao wataniona, isingetosha. Lakini neno wale maana yake sio wote. Tayari ameshawatenganisha. Akisema wale wanatafuta kwa bidii, sio wote, wametenganishwa. Lakini pia kwa bidii, hiyo bidii kuna vitu vimefichwa hapo. Kwa Mungu anatafutwa sirini. Unataka kuonyesha uwezo wa Mungu, kamtafute Mungu sirini, sehemu ambako hamna anayekuona. Na ndio maana watu wote waliotembea na Mungu ni watu ambao hawajulikani historia nzima za maisha yao. Moja ya vitu vinavyofanya watu wakue kiroho ni watu wanaoambatana nao. Yaani moja ya watu wanaotufanya sisi tunakuwa kiroho ni watu tunaoambatana nao, watu tunaojihusisha nao karibu. Ukikutana na Devota mnaongea nini? Ukikutana na mtu mwingine mnaongea nini? Kuna mtu ukikutana naye leo hii utaona kula ni dhambi. Trust me, kuna mtu ukikutana naye utaona wewe kama Mkristo kula ni dhambi, yani kula milo mitatu kwa siku utaona ni nini? Ni dhambi. Mtu anakuambia swali, anakuuliza swali lifuatalo. Ina maana tutaishia kuwa Wakristo wa namna hii. Yaani tumekuwa Wakristo ndio imeishia hapa. Hatuna kingine cha kuonyesha zaidi, ni hivi tu tulivyo. Sisi ni Wakristo, imetosha. Yaani hatuna historia zingine za kuujaza Ukristo wetu, hatuna. Huyo ni rafiki yako anakuambia hicho kitu. Unamwambia kivipi? Anakuambia hujasoma kwenye Biblia wewe kwamba kuna mtu alikuwa na Mungu kiwango cha kusimamisha jua. Yule na yeye ni Wakristo, mko sawa? Wote ni Wakristo sawa, mko sawa? Unajibuje hilo swali? Hamko sawa. Sasa na wewe umekubali kuishia wewe Mkristo wa kawaida hivi? Hapana. Hapana. Sasa unakulaje siku tatu, milo mitatu na Mkristo mwenzako amesimamisha jua? Tunaishia kwa hivi tu Wakristo. Kuna mwenzako akiingia sehemu watu ni wagonjwa, akitoka hapo kadhaa ni wamepona. Naye ni nani? Ni Mkristo. Unajifananisha naye wewe? Hivi ndo tumefika mwisho wa Ukristo wetu, yani ndo hapa ndo mwisho? Hapana, huu sio mwisho wetu. Kwa hiyo tumtafute Mungu. Tunamtafutaje? Kanuni hii, cha kwanza, milo mitatu ni sio maisha kwa Mkristo. Unakulaje milo mitatu kama Mkristo? Yaani unakunywa supu asubuhi, mchana unakula vizuri na soda kabisa unashushia, Mkristo. Usiku unakula vizuri vizuri na maziwa juu. Unashushia kabisa Mkristo na unalala uko vizuri. Alafu unatembea unasemaje? Mimi ni Mkristo. Wewe sio Mkristo. Wewe ni mfano wa Kristo. Anakuambia hivyo. Alafu akitoka hapo anaenda kufunga. Wewe utakula? Kumbuka ni nani huyo? Ni mtu wako wa karibu. Kwa leo umemsikia, umejifanya unamkwepa. Kesho kutana naye mbele ya macho yako, mnatembea, mvua inanyesha, unataka kukimbia, nakwambia cha ujinga wewe. Wewe ni Mkristo unakimbia mvua. Mkristo unakimbia mvua. Mvua ni ya nani? Jibu sasa kama Mkristo. Mvua ni ya nani? Wewe ni wa nani? Unashindwa kuongea na Mungu akakusikiliza, akaisababisha mvua ukaendelea na safari. Hujakaa sawa, anasema Baba, katika jina la Yesu, sisi watoto wako tuko barabarani tunatembea, tunaomba favor, mvua inyamaze tufike tunakwenda. Mbele ya macho yako mvua inakatika, mnaenda na safari yenu. Wewe kama Mkristo una akili timamu, utabaki hivyo hivyo? Hamna wivu utaingia ndani yako. Utakuwa mtu wa ajabu kama unafika nyumbani, unachukua tena likombe lirefu, unalijaza tena maziwa, unapiga tena shwa. Na unasema hehe, mimi ni Mkristo, nashushia. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Utakuwa mtu wa ajabu. Siku moja tuko mlimani huko tunaomba. Mbwa anatusumbua, hatujabeba vyandarua wala neti wala nini wala nini. Mbwa anatusumbua. Nikasema aisee, hali bora mtu aliyekaa tu nje. Kwa sababu angalau nje kuna eneo kubwa, yani eneo ni kubwa, mbu akipita zui, ukimfanya hivi anaweza akaenda mbali akasahau ulipo. Lakini ndani akifika hapo ni ukuta, anarudi hapa anakukuta tena. Kwa hiyo nikaombea nje kwenye jiwe, akaniambia Prophet, huko mlimani kuja kuomba, unakimbia mbu. Hebu niambie unajisikiaje wewe kwanza Mkristo? Yaani kwanza hiyo bango tu. Huko mlimani umekuja kuomba, unakimbia mbu. Unajiteteaje? Akasema mtumishi wa Mungu bwana, vitu vingine havihitaji maombi. Akamwambia Prophet, Mungu amekupa mamlaka, una uwezo wa kutisha chochote. Unashinda kumnyamazisha mbu ukaomba vizuri kwa amani.
Nikajibuje? Unajua una wewe ubishi, ule ubishi tu ambao hauna maana. Akasema hivi, vitu vingine ni kumshusha Mungu tu. Kwani vyandarua vya nini? Akasema acha nikuonyeshe. Jamaa akasimama kwenye kona, akasema 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Akasema mtazunguka kote huko ila hapa ndani mtatuacha. Amemaliza. Hakuna katika jina la Yesu. Tata hakuna. Mimi na ubisho wangu akasema ngoja tuone kama mambo hata kuja kumng'ata huyu jamaa hapa. Prayer ilianza, ilipigwa prayer hiyo mzee. Na hiki nimeshawaambiaga. Amekaa hapa, nimekaa hapa. Anaomba akifanya hivi, yani akiwa anaomba akifanya mikono yake hivi. Unaona kama kuna nguvu inakufanya yaani unaona kabisa kuna kitu kama kinakuvuta hivi. Na hapo yupo tu ramande, to pa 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 pa, leto te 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 te, te. Wewe uko tu hapo, Bwana niko hapa, naomba unisikie kilio changu. Kilio gani Dennis? Hujaleta kilio chochote. Kwa nini? Uchanga. Mbwa alisogea? Hakuna. Kama huyo ndo rafiki yako anakuchallenge kiasi hicho, utakuwa mtu wa kawaida. Lakini sisi ni walokole wa kizazi hiki cha football, kizazi cha movie, kizazi cha TikTok, kizazi cha kawaida chepesi. Yaani ni mlokole jina. Zamani ukisema mimi nimeokoka, hata wachawi wanaambizana, mtaa huu amehamia mlokole. Uongo kweli? Zamani ukihama kwenye kijiji ukasema mimi nimeokoka, wanaambiwa kabisa kuna mlokole kwenye kijiji. Sasa hivi umepanga kwanza, advertise ya kwanza, baba mwenyewe anakutesti. Dada uko vizuri. Nayo nakaanga dada. Nakutega tukasema kawaida. Basi bwana nitakuja kula. Na shida. Anasema basi nishapata mboga hapa. Lakini mlokole ukimwambia unakaanga, anakuambia dada unakaanga, mwambie Yesu ni Bwana. Sio kukaanga tu, hata maombi na sukuma. Huyu baba atakuja kizembe kizembe kweli? Hawezi kuja. So Ukristo wetu unaweza kupunguzwa ladha na watu wanaohusiana nao. Watu wanaohusiana nao. Hebu imagine unatembea na mtu ambaye wewe rafiki yako ni mtu ambaye kwake kufunga saba kavu sio issue. Huyo ndo nani? Rafiki yako. Kufunga saba kavu sio issue, yani sio jambo la kuwaza. Yani anasema tu wiki hii sitakula. Yani simple like that. Nataka niende sokoni nikahemee vyakula vya wiki hii. Anakuambia mimi wiki hii sili. Tutakuwa kwenye maombi. Tukutane Jumapili, kwa hiyo naanza Jumamosi, namaliza Jumapili. Kwa kula tukutana Jumapili. Ndio rafiki yako huyo ambaye rafiki yako wa ubani. Wewe utakuwa mtu wa kawaida, utakula? Unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Mumeo ni mtu ambaye akiamka usiku, akianza kodi, kupiga maombi, kuyapanga maombi yake ni masaa matatu. Wewe ndo mke sasa, utavuta shuka. Ukileta tu ugomvi nakwambia ndo huombi. Ndio maana uko hivyo unataka kuharibu ndoa yako, huombi. Bango. Kesho ukitaka kuacha kuomba, unakumbuka nimeambiwa nitaharibu ndoa kwa kutokuomba. Hata kama upendi, nafunga tu, Bwana, ndoa yangu Bwana, ndoa yangu Bwana. Na hatimaye ndoa inakaa vizuri kwa sababu mtu uliye naye anakulazimisha ufanyeje? Viwango vikubwa vya rohoni haviji kwa kushtukiza. Na hakuna mtu ambaye ametembea na Mungu kwa kusema hivi, nataka nitembee na Mungu. Ukiona unadhamiria kwamba nataka nitembee na Mungu, Mungu atembee na wewe. Mungu anataka maisha yako uamue kwamba mimi maisha yangu ndio haya. Yaani sio nataka nitembee na Mungu, ni kawaida yangu mimi kutembea na Mungu, sio nataka. Maadamu kwamba nimeokoka, kutembea na Mungu ni nini? Ni kawaida. Mungu atatembea na wewe kwa sababu lazima utayaishi maisha ya kutokuwa ya kawaida. So Ukristo hautakuwa na ladha kwetu kama hatuna watu ambao wanatufanya tujione hatujafika bado kila wakati. Ukiwa chini ya mtu ambaye anaamini katika kufundisha neno la Mungu, kukusanyika na kwenda mbinguni, basi hawezi kutafuta Mungu kwa bidii. Lakini ukiwa chini ya mtu ambaye anaamini katika kuinua maiti, anaamini katika kufanya miujiza isiyokuwa ya kawaida, huwezi kuwa mtu wa kawaida. Kwa sababu malengo yenu sio tu kwenda mbinguni kwanza, ni kudhihirisha nguvu ya Mungu wenu kwa mataifa hapa duniani. Unajua kuna andiko linasema hivi kwenye Timotheo, mtu yoyote asiudharau ujana wako. Mtu na asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa hao waaminio. Uwe kielelezo kwa hao waaminio. Kwa nini? Kwa mwenendo, usemi. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Okay, tuanzie tu hapa. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Maana yake ni nini? Maana yake wewe umeokoka, uwe kielelezo kwa waaminio, kwamba akitokea mtu anasema hivi, nataka kuona waaminio wanafananaje, utoke wewe useme hivi, waaminio ni kama mimi. Kikiwekwa kikwazo mbele yako, katika jina la Yesu unakipindua. Mtu yote asifanyeje? Asiudharau. Manake kama amesema mtu yoyote, hii ni kuanzia juu, kwamba mwanasiasa mwenye cheo kikubwa na asidharau ujana wako. Mtu tajiri mwenye milioni nyingi, wewe ambaye una kitu, maadamu wewe umeokoka na ni kijana, asidharau ujana wako. Uwe kielelezo kwa waaminio, kwamba waaminio wanafanana hivi, wanafanana hivi. Sasa wanafananaje? Ukiweka mgonjwa mbele yao, mgonjwa lazima apone. Ukiweka mtu ambaye haoni mbele yao, huyo mtu lazima aone. Ukiweka mtu aliyelaaniwa mbele yao, wanafuta laana, wanaweka baraka. Hao ndio watu waliookoka, waaminio, si ndio? Hiyo ndio maana mtu asidharau ujana wako. Hii haisema, na inasema katika mwenendo. Maana yake ni mwenendo wako lazima uwe tofauti na watu wengine. Lazima mwenendo. Mwenendo sio mwendo hujapiga mlegezo kama ni mkaka, hujanyoa kiduku kama mwenendo maana yake totality of your life. Yani every ways of your life, njia zako zote, ongea yako, sema yako, namna unavyotatua changamoto zako, namna unavyoendesha maisha yako. Watu wakitazama wanasemaje? Kweli huyu jamaa ana Mungu, anaamini. Uwe kielelezo kwa waaminio. Kwa waaminio wanafananaje? Mtu anasema hivi, fulani anafanania waaminio. Kuna mgonjwa kwao haiti mchungaji, yeye mwenyewe anafanyaje? Anamaliza. Hao ndio watu gani? Waaminio. Hao ndio watu waaminio. Sasa vita ya mwili ndio ambayo inatufanya sisi tunashindwa kuwa mfano wa waaminio, kwa sababu hasira haipo kwa waaminio. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Ukiona hasira yako imekupeleka kwenye dhambi, umeshatoka kwenye kigezo cha nani? Cha waaminio. Hasira ipo. Ndio watu wakasema hata hasira ipo, lakini wewe umepewa sheria kama mwaminie kwamba okay, hasira inaweza ikatokea kwa sababu bado wewe una huu mwili, lakini hasira yako ichunge isikupelekee kumkosea Mungu. Mtumishi unakuwa na hasira mpaka unatukana. Mtumishi unakuwa na hasira mpaka unakuwa na chuki, unachukia watu, majirani, marafiki, watu, eti kisa tu hasira. Je, kuwa na hasira ni dhambi? Kuwa na hasira sio dhambi, ila unaweza ukaifanya ikakuletea dhambi. Kwa sababu hasira inazaa nini? Chuki, matusi. Hasira inazaa nini? Kiburi. Hasira inazaa nini? Kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Hayo ndio matunda ya nini? Ya hasira. Kwa hiyo mwe na hasira ila msitende dhambi. Maana yake ni nini? Hasira ikija lazima ujue namna ya kuicontrol. Na moja ya njia ya kucontrol hasira, unajua kufanyaje? Ni kusamehe kabla ya kuomba msamaha. Yaani ni kanuni. Yaani ukitaka hasira isikutawale, unajua kabisa Dennis amekukosea, unajua, tangaza msamaha kabla hajaja. Kwa njia nyepesi ya kutangaza msamaha au ya kuishi maisha ya bila chuki na hasira ni kufanyaje? Ni kusamehe mapema kabla mtu hajaja kuomba msamaha. Sio lazima mtu aje kukwambia nisamehe jamani. We na kusamehe haimaanishi kila kitu kipo sawa. Kusamehe maana yake ni kwamba sitaki nibebe uchungu wa hili jambo. Unaelewa eh? Na kusamehe haimaanishi tuko sawa tunaendelea kama zamani. No. Wewe ulikuwa rafiki yangu vizuri sana. Tumegombana, umenikosea. Nikisema nimekusamehe, sio kila msamaha unamaanisha tunaendelea kama mwanzo. Msamaha mwingine unamaanisha hivi, nimeshakujua jinsi ulivyo, natafuta namna nyingine ya kuishi na wewe bila kugombana na wewe. Kwa njia hii ni kukuweka mbali. Hatujagombana, sina ugomvi na wewe, Ila nimegundua nikienda kuwa na wewe nitaumia mara kwa mara. Kwa nimekusamehe, sikuhukumu, lakini nimegundua kanuni ya kuishi na wewe bila kugombana. Kwa nakuweka mbali. Hiyo pia ni msamaha mzuri tu, na sio dhambi, na uende motoni. Aina ya kwanza. Aina ya pili, nimekusamehe, nimegundua umekosea bahati mbaya, tunaendelea kama zamani, kama kawaida, urafiki wetu kama kawaida. Maana nimegundua hili kosa la bahati mbaya, na hata kama nikusamehe haliwezi kujirudia tena, nimeshajifunza. Kwa hiyo nimekusamehe, kama tulikuwa pamoja tuendelee kuwa pamoja. Ukiona wapenzi wanashindwa kuendelea kwa pamoja baada ya kusameheana, unashangaa mtu anakuambia hivi, fulani Maria nimekusamehe, lakini mimi na wewe hatuwezi kuendana. Huyu mtu sio kwamba eti hakupendi, amegundua wewe na yeye hamuendani. Kwa hiyo amekusamehe kwa maana kwamba hata kuhukumu, hata kuchukia, ila hamwezi kuwa pamoja. Unamwacha na maisha yake, unaendelea na maisha yako. Na usiwe na chuki naye sasa, sio sasa atanikoma. Ana rafiki yake anaitwa Jeff, natembea naye ili aumie. Kuna wengine hata hawaumii. Unamwacha unatembea na rafiki yake, ndio kwanza anakuwa na wahovyo. Si ndio? Sasa kwa mfano mimi ngombani na Devota, labda niwe na mahusiano na rafiki yake. Devota alikuwa mpenzi wangu, nimegombana naye, nakuwa na mahusiano na rafiki yake. Nimemkomesha huyu. Kibinadamu mimi nahisi nimemkomesha huyu. Lakini ukweli ni kwamba najidharaulisha hata kwa huyu. Kumbe wewe ni wahovyo. Yaani hata rafiki yangu. Yaani mimi ndo nilikuwa wa juu kuliko rafiki yangu. Ndio maana ukawa na mimi, sio rafiki yangu. Umeniacha mimi wa juu, umeamua kuwa na rafiki yangu. Maana yake kumbe mimi hata nisikuwa level yako. Kwa nakushusha. Vita ya mwili na roho haiamuliwi na Mungu. Vita kati ya mwili na roho inaamuliwa na kitu kinachoitwa utayari wako. Yaani wewe ndio unaamua kipi kishinde. Wewe ndio unaamua. Ukiamua mwili ushinde, wewe ndio umeamua. Ukiamua roho ishinde, wewe ndio unaamua. Hakuna siku roho atakulazimisha kuomba kwa nguvu. Kwamba roho aje aseme kaombe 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 kaombe. Ataweka tu mzigo ndani yako. Pap, utajisikia kuomba. Hatua ya kwenda kuomba nani anaamua? Wewe. Mzigo wa kuomba atakumiminia. Utashangaa tu, mbona kama nasikia kwenda kuomba? Nasikia kwenda kuomba. Huyo ni nani? Ni roho. Nasikia kwenda kuomba. Lakini hata kunyanyua uende kuomba, hapana. Itabidi usemeje? Useme hivi, nasikia kwenda kuomba, naenda kuomba. Kwa hiyo anayeamua nani ashinde kati ya wewe na roho ni nani? Ni kitu kinachoitwa utayari. Kwa hiyo utayari wako wewe ndio unaamua nani ashinde, nani unampa ushindi. Nasikia kuomba, nasikia kufunga na kuomba. Ukisema acha nipike nile, umeamua. Mwili haujakulazimisha, wewe ndio umeamua. Ukisema hivi, naingia kwenye maombi ya siku 3, wewe umeamua. Kwa hiyo usiweze kwenda mbele za Mungu, Mungu Baba, niko mbele zako, naomba unipe uwezo wa kuweza kufunga siku 3 kavu. Mungu hawezi kukupa uwezo wa kufunga siku 3 kavu. Hawezi kukupa uwezo. Uwezo uko ndani ya uwezo wako ambao Mungu ameshakupa tayari muda wote. Upo. Ila wewe unachotakiwa kufanyaje? Ni kuamua. Ukiamua, Mungu akiamua kukuwezesha kukutia nguvu, anatia nguvu kwenye nini? Uwezo. Ndio anakutia nguvu pale kwenye uwezo, utayari. Kwenye utayari ule. Tunakwama kufanya vitu vikubwa duniani hapa. Tunakwama kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa, kufanya maajabu duniani, kwa sababu tumeruhusu mwili ushinde na sio roho ishinde. Kama kuna kitu kinatukwamisha tusifanye matendo makubwa, udhihirishwaji wa nguvu za Mungu, ni kwa sababu tumeamua kuupa mwili ushindi na sio roho ushindi. Ukisikia fulani amekusema, unawaka hasira, unatamani kwenda kulipiza, tayari umenyima roho ushindi. Umesikia fulani ana hiki na hiki, chuki inakuja ndani yako, wivu unakuja ndani yako, tayari automatic umeupa mwili ushindi na umenyima roho ushindi. Mpango wa Mungu ni kila Mkristo awe na uwezo wa kuyafanya matendo ambayo kawaida duniani hayawezekani. Fahari ya Mungu wetu kwetu sisi ni pale hata anapotuona katikati ya mataifa tunamuita na anajidhihirisha. Mungu anasikia fahari kwamba mwanangu ameniita katikati ya watu ambao hawaniamini mimi, na nimetokelezea, nimefanya alichoniambia, wameona kwamba huyu ni mwanangu na mimi baba yake. Mungu anasikia fahari. Lakini kwa nini tumpi Mungu fahari sasa? Kwa sababu tunafanana na mataifa. Kwa hiyo ukimwita Mungu aje ajidhihirishe kwa mataifa, Mungu akiangalia haoni tofauti kati ya wewe na nani?
Na mataifa. Anasema siwezi kuja sasa kwa sababu wote mko sawa. Ana chuki una chuki, ana hasira una hasira, hana upendo una upendo, mchoyo na mchoyo vile vile. Unatakaje nije nijidhihirishe kwa mtu kama huyo wakati unafanana naye? Narudia tena, fahari ya Mungu wetu sisi ni kumuona mwanae amekaa katikati ya mataifa, anamuita Baba, niko hapa, jidhihirishe katikati ya watu hawa. Mungu anasikia fahari kushuka na kujidhihirisha pale. Kwa hiyo kumbe Mungu anasikia fahari ukimwita atende jambo katikati ya nani? Ya mataifa. Mungu anasikia fahari, anasikia ile furaha kwamba Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana, naomba nikuone e Bwana ukitenda jambo katikati ya watu hawa. Mungu anasikia fahari, anakuja. Unaweza kukiri maneno. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale amepita, amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya hakiumwi. Hata kama kuna magonjwa yameonekana kwenye kiumbe cha zamani, mimi ni kiumbe kipya kuanzia sasa. Nakiri, nakiri, nakiri. Cha ajabu ni kwamba nilipogundua kwamba maombi yana nguvu, huwezi amini hali ambayo haisikii dawa, kwa maneno ya kukiri kwa kinywa tu hivi, ghafla ila likaondoka.